Habari, Mheshimiwa Naibu Meya, kiongozi wa kampuni yetu ya afya, maji safi kabisa, mjumbe wangu wa bodi Bwana Abdulaziz Chief, mwanasheria wetu wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, watendaji pamoja na ndugu wananchi, mtendaji mkuu wa KMC FC na wanahabari. Habari za saa hizi. Kiufupi, tunayo furaha kubwa sana leo kama alivyotangulia kusema naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuweza kujumuika na nyie na kuingia katika moja ya timu ya wadhamini wa timu yetu ya KMC FC. Kwa kweli ni faraja kubwa sana. Tuna imani kwa mchango ambao tutakaotoa na sisi tunahakikisha tutatendea haki kwa yale yote ambayo tutakayokuwa tumekubaliana, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja na wote wana michezo. Mmekaa mmetafakari, mmeona kabisa timu ambayo inaweza ikaingia katika moja kuitangaza kampuni yenu ni timu ya KMC. Kwa hiyo na sisi tunawaahidi tutatoa ushirikiano kwa yale yote ambayo tutakakubaliana, na nina imani na biashara zenu zitakuwa vizuri sana kwa kupitia KMC. Na imani kabisa baadaye tutakaa chini na kwa kufurahia yale ambayo tutakayokuwa tumewafanyia na faida mtakazozipata. Baadaye mtakubaliana na sisi kabisa kwamba tukae tena chini tufanye mambo mazuri zaidi ili mradi mambo yaende vizuri.
Kuja kufanya makubaliano rasmi na kuujulisha umma wa Tanzania kwamba Watercom, ambao ndio kampuni inayozalisha viburudisho na maji ya afya na energy drink ya Jembe, kuanzia leo wanakwenda kuwa mapartners wetu au wanakwenda kuwa sehemu ya wadhamini wa timu yetu ya KMC FC ambayo ni miongoni mwa timu kubwa hapa Tanzania zenye full package. Sasa hivi tunayo mpaka afya maji tutakuwa nayo katika timu ya KMC FC. Tuna uwanja wetu, sasa hivi hata wale wengine wanakuja wanacheza kwetu, tunafurahia. Sasa leo tuna raha kujulisha umma pia tunakwenda kuingia makubaliano na Watercom ya kuwa partners kwenye udhamini. Ningesema kila kitu na nyie mngeondoka humu bila kusema. Kwa hiyo lazima nyingine tusiseme ili muulize, si ndio? Kama nilivyosema, mkataba huu ni mkataba mzuri mpaka ukaona timu kubwa kama KMC kukubali kuingia mkataba na Watercom, ujue tumejiridhisha. Ni mkataba mzuri na ni mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo tutarenew kila baada ya mwaka mmoja, lakini ni mkataba wa miaka miwili na ni mkataba mzuri. Hatuna sababu ya kutaja amount iliyopo kwenye mkataba. Utaona kwenye implementation ya mkataba, utaona motisha ambayo wachezaji watakazokuwa wanapatiwa uwanjani baada ya mechi zetu. Utaona hata wakiwa kambini kwenye mazoezi, utaona vitu ambavyo vitakuwa vimefanywa. Sababu wakati mwingine wa kutangaza hivi vitu ni kwamba unampa adui ajue kwamba umejipanga vipi. Kwa hiyo sisi tumejipanga na tunajua vizuri kabisa ni nini tunachokwenda kufanya. Ndio maana nimesema kwa uwekezaji huu tuliofanya mwaka huu kuchukua kombe ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo timu nyingine zijipange vizuri.
Kwa majina naitwa Mohamed Salim, afisa masoko kampuni ya Watercom. Sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa za vinywaji mbalimbali ikiwemo maji ya afya, soda zetu za afya pamoja na Jembe Energy Drink. Kwanza kabisa kwa niaba ya kampuni ya Watercom tuna furaha kubwa sana kuwepo hapa kwa ajili ya kuingia makubaliano haya na udhamini huu wa klabu ya KMC ambayo ipo chini ya ulezi wa manispaa ya Kinondoni. Kwa upande wetu ni mwendelezo wa harakati kwa takriban miaka kadhaa kwenye uwekezaji na hamasa kwenye sekta ya michezo, mazoezi na harakati mbalimbali za afya ya kijamii. Na tumevutiwa sana upande wetu na KMC kutokana na juhudi kubwa sana ambayo tumeiona ya manispaa Hususan kwenye serikali hii ya awamu ya sita kwenye sekta ya michezo ambapo tumeshuhudia mapinduzi makubwa sana kusema kweli. Hichi ni kitu ambacho nilikuwa nimetoka kuongea na naibu meya muda sio mrefu, na ni kitu kikubwa sana leo kuona KMC ambayo iko chini ya manispaa ina uwanja wa nyumbani ambao upo kwenye kiwango kile, uwanja wa KMC ambao uko pale Kinondoni. Ni ishara njema sana ya kuwa serikali yetu ni serikali ya kiutendaji. Kwa hiyo tunatoa pongezi za dhati kwanza kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana ambayo wanaendelea kuifanya. Na kwa upande wetu sisi kama Watercom, kama wadau, na sisi tuna nafasi yetu kwenye jamii, na sisi tuna nafasi yetu ya kwenda bega kwa bega kwa ajili ya uwekezaji na uhamasishaji wa michezo mbalimbali ikiwemo vilabu. Kwa upande wetu Watercom tuna udhamini wa vilabu mbalimbali, tuna udhamini wa harakati mbalimbali za michezo. Na sasa tumekuja KMC, sio tu kwenye club, lakini tumekuja Kinondoni. Kinondoni wilaya kubwa sana, nadhani kata 20, na watu wa Kinondoni ni watu wanaopenda mambo mazuri sana. Naweza tukaita watu washua kidogo, au sio? Watu wa Kinondoni wanapenda mambo mazuri, na sisi kama Watercom kupitia vinywaji vyetu tuna mambo mazuri sana. Na ukiangalia kuanzia muonekano wa product zetu kadri siku zinavyokwenda zinakidhi yale matakwa na haja za watumiaji wetu. Ukiangalia mils 500 na mils 250 yetu unaweza ukapiga picha nayo ukapendeza sana. Na vinywaji vyetu ni vizuri, kwa tunaamini watu wa Kinondoni pia watatupokea vizuri sana, kwa sababu tumewaletea vinywaji ambavyo tutahakikisha Kinondoni vinapatikana kwa bei rahisi na vinapatikana kila sehemu. Na kwa kumalizia niseme sisi kwa upande wetu kama Watercom tunaahidi ya kwamba tutakuwa bega kwa bega na KMC msimu huu, na msimu uliopita walifanya vizuri, tunategemea msimu huu watafanya vizuri zaidi, na tutaendelea kuwa nao karibu, na tunawatakia kila laheri kwenye mechi yetu ya kwanza kesho dhidi ya Costa. Asante sana kwa swali lako. Ni kama ilivyokuwa nilivyotangulia kusema awali, ni kwenye upande wetu sisi kama Watercom ni policy yetu kuinvest, kuwekeza kwenye michezo kwa ujumla. Na kuna kipindi fulani, ni kweli kipindi takriban kikubwa tu tulikuwa tumewekeza kwenye klabu moja ambayo tulikuweko kwenye hiyo klabu kwa muda mrefu, na of course kila chenye mwanzo kina mwisho. It's just a matter of time. Kwa hiyo baada ya mkataba ule kuisha, tumeamua na tumevutika na vilabu vingine ambavyo tunaamini vinahitaji pia kuwekezewa na kupewa nguvu ili kuweza kufikia kwenye malengo yetu, kwa sababu mwisho wa siku wote tunaelekea kwenye lengo moja, kukuza michezo yetu, kukuza mpira wa Afrika, na hususan ukizingatia tunaelekea 2027 ambako sisi ndio wenyeji wa AFCON. Na harakati kama hizi ndio ambazo zinazopelekea sisi wadau kwenda sambamba na serikali kwenye maandalizi ya kuwa wenyeji wa mashindano makubwa kama hayo, kuwekeza kwenye vilabu mbalimbali na kuvipa nguvu vilabu vingine pia kuweza kutoa ushindani ambao utanufaisha kwenye upande wa mpira na michezo kwa ujumla.